Chama cha Mapinduzi CCM kimezindua rasmi kampeni zake tarehe 13 Septemba katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Hili ni tukio lililowakutanisha watu mashuhuri, viongozi wa kitaifa, wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi kwa tiketi ya CCM pamoja na maelfu ya wananchi waliokusanyika kutoka Zanzibar na Tanzania bara kwa ajili ya kusikiliza sera za chama hicho. Angani helikopta iliruka kwa mbwembwe ikiwa imebeba picha za wagombea, huku ndege zisizokuwa na rubani yaani drones zikiruka juu ya anga zikiwa zimebeba bendera ya mgombea na bendera za chama, huku zikitoa sauti zenye ujumbe wa kumnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wote mliopo meza kuu pamoja na wananchi wote, itifaki nimeizingatia. Assalamu alaikum. Jina langu ni Mr. Ndege. Nipo hapa na wenzangu wote kutoka familia ya Ndege. Mheshimiwa mgombea, tumejipanga kukufanyia kampeni za kidigitali kupitia kampeni yetu hii ya Stronger with Mwinyi Drone Digital Campaign Initiative. Tutapita kila kona ya Zanzibar kuhakikisha tunakuchumia kura nyingi sana. Sisi familia ya wanandege tunasema ushindi unaanza sasa.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa CCM Dr. Mohamed Said Dimwa alisisitiza kampeni kufanyika kwa amani.
Viongozi wote na wanachama, nitaje maeneo mahususi yaliyozingatia kwenye ilani yetu ya mwaka 2030, na hapo kutakuwa na mambo 10 kama yafuatavyo. Jambo la kwanza ni kuendeleza na kuunganisha wananchi na kudumisha umoja, amani, utulivu, ushirikiano na maridhiano na utulivu. Na kwa nini CCM imeweka jambo hili? CCM bado tuna dhima kubwa sana ya kulinda amani na utulivu ndani ya taifa letu. Tunawaomba sana wananchi wetu na hasa sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuendeleza kulinda amani ya nchi yetu popote pale tulipo.
Naye mgombea uraisi kupitia Chama cha Mapinduzi aliwataka wananchi kumuunga mkono kwa ajili ya maendeleo endelevu.
Mambo ambayo tutayazingatia makubwa matatu. La kwanza, amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Mwaka wa 2020 nilisema kwamba nitasimamia amani, umoja na mshikamano katika nchi yetu. Tutaondoa masuala yote ya ubaguzi, uwe wa rangi, uwe wa dini, uwe wa makabila, uwe wa Unguja na Pemba, uwe wa kusini na kaskazini. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu leo tuwa moja, tunashirikiana na ndio maana tumepiga hatua ya maendeleo kiasi hichi. Katika awamu ijayo, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaendeleza umoja, tutaendeleza mshikamano katika nchi yetu na tutahakikisha kwamba tunadumisha tunu zetu kuu ambazo ni muungano wetu na mapinduzi yetu matukufu. Eneo la pili ni kukuza uchumi. Ndugu zangu, uchumi wetu umekuwa. Nitapata nafasi ya kuingia kwa undani zaidi kuelezea uchumi wetu ulivyokuwa katika sekta zote karibu, lakini kwa leo itoshe kukwambieni kwamba tunakwenda vizuri sana kiuchumi. Uchumi wetu umeshafika 7.4%. Hatuna shaka kwa mwendo huu tutafika hata 10%. Tunaomba mtuunge mkono, tufanye kazi katika kipindi kijacho ili tuukuze zaidi uchumi wetu. Sasa baada ya maneno hayo, naomba niombe kura. Tarehe 29 Oktoba mtanipa kura zenu? Asanteni sana.
Demokrasia huimarika kwa utulivu na taifa hujengwa kwa pamoja. Zanzibar ni yetu sote, tuihifadhi, tuiheshimu na tuijenge kwa amani, upendo na mshikamano. Khadija Juma, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.